Yesu auawe, Allah anambadilisha, analeta mtu mwingine, na hali kuna mitume wengi tu, makundi ya mitume ambao waliuawa na Allah hakufanya kitu yoyote kwamba mitume kama wanaenda kuuawa wabadilishwe wapewe sura zingine.
Eh. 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 Eh.
Sasa mimi ningependa kujua kwa nini ikawa ni Isa ibn Maryam peke yake ndio wakati anataka kuuawa Allah anababaisha sura yake.
Eh. Eh. Eh.
Yeye alikuwa na nini ambaye ni special iliyomfanya kwamba Allah asiruhusu auawe na Allah aliruhusu mitume wake wengine wakauawa?
Eh. Mm. Eh. Okay. Ile special alikuwa naye Nabii Isa. Kwanza Nabii Isa aliomba dua kufe katika ummati Muhammad, azikwe na ummati Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hiyo ndio kitu special ilikuwa naye na Mungu akajibu dua yake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Amesema si ya Mungu, ni mwingine anazungumza. Si amesema? Ametoa aya nyingi. Hiyo wakati akitoa alikuwa hajui kama si ya Mungu. Sasa dakika ya mwisho ndo anastuka. Yaani ndio Ukristo. Leo Yesu Mungu, kesho unamuua. Ndio Ukristo tabia yenu. Yaani unakubali ukikataa. Sasa leo muue Mungu wenu, kwani sisi tuna shida gani? Sisi tuna Allah. Allah ni nani? Al-Hayyu Al-Qayyum. Mimi nakutetea kwa kuona.
Baadhi ya kitabu na kukataa baadhi yake.
Subiri, hiyo ndio sifa ya Yusufu. Baadhi anakubali na baadhi anafanyaje?
Anakataa.
Na sio Qur'ani tu, hata Biblia yake baadhi anakubali na baadhi anakataa. Hata sasa nikimfungulia Biblia yake kuna zile atakubali na kuna zile hataki.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Hiyo sifa zenu.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Haya. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ni siku nyingine tena ambayo tumekusanyikana hapa kwa ajili ya kuzungumzia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kuelekezana katika njia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo lengo letu kila mara tunakusanyikana, si kwa lingine lolote, lakini kuelekezana katika njia ambayo mwanadamu anafaa kufuata. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora, umma nzuri. Kwa nini anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas, na umma huu umetoka kwa watu, yani unatokana na watu. Katikati ya watu sisi tumeitwa umma bora. Sababu ni nini? Anasema ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu ya kuamrisha mazuri na vile vile kataza yaliyo maovu. Hiyo tu ndiyo ambayo imetufanya sisi tukawa ni umma bora. Kama si hivyo, basi tungekuwa sawa na watu wengine tu. Kwa nini? Kwa sababu watu wengine hawana jukumu hii. Jukumu ya kuamrisha mazuri na kukatazana mabaya, hii ilikuwa ni jukumu ya maanbiya alayhimussalam, ndio ilikuwa kazi yao. Na sisi pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia kazi hii ya maanbiya. Kwa nini? Kwa sababu hakuna yule mtume ambaye atakuja baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukapewa kazi hiyo ili kwamba tuiendeleze. Sasa Mungu akatuambia kwa sababu ya kuifanya kazi hiyo na kuikubali na kuitekeleza, akatuita kwamba sisi ni umma ulio bora. Ndiyo maana tuko hapa. Lakini watu wengi huwa hawatuelewi, wanaona labda ni kama tuko kwa mashindano, ni kama tuko hatuna kazi, vitu kama hivyo. Lakini si kweli. Tuna kazi zetu, tuna shughuli zetu, huwa tunaacha tunakuja hapa kwa ajili ya kuita watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo mengi tu ya kuzungumza ambayo kila mara huwa tunazungumza, na naona tayari kama kina Yusufu wako pale pembeni. Ningeomba kabla niingie kwa somo, kwa sababu naweza ingia kwa somo nikateremka sana. Ningeomba kama mnaweza ingia pale mapema ili kwamba tuone kama kuna lolote la kuzungumza, basi Badala niseme kwamba ninazungumza mazungumzo marefu na labda kuna mambo ambayo mlikuwa nayo, basi tuanze tu na mapema ili kwamba tujue mambo yatakavyokuwa, kwa sababu huwa tuna tabia ya kuanza kutoa somo, tunatoa mada kwa dakika kama 10, 20, baada ya hapo ndo tunauliza maswali. Lakini kama tayari kina Yusufu amefika, kwa sababu kila mara saa zingine tunaanza zungumza imefika late, ndio unaona anauliza maswali. Kama amekuja mapema, basi aanze tu mapema, ndio tuone kama atapata nafasi ya mtu mwingine. Hebu mwalimu mpatie Yusufu mic hapo, nimsalimie, nisikie anasemaje leo, na kama kuna mwingine ambaye ni Mkristo na vile vile amefika katika mkutano huu, tunamkaribisha pale, na naomba pale tuongeze viti viwili, maanake pale kuna viti ngapi? Vitatu, sio? Kwa hiyo tuongeze viti viwili viwe vitano pale, ili kwamba wale wanauliza maswali wakija wasihangaike, ama mtu asione kama hakuna nafasi aogope kuuliza. Haya, mpatie Yusufu sasa mic.
Niko na mic.
Yusufu, habari gani?
Salama.
Karibu katika mkutano wetu.
Naam.
Naona umefika mapema kabisa.
Niko mapema.
Sasa na mimi pia kwa sababu uko mapema, na mimi pia nitakupa mapema tu nafasi ili kwamba uulize swali, usije ukasema oh, hakuna time, time ilikuwa fupi. Ukija mapema na nakupa nafasi mapema, ukichelewa basi ndivyo pia, hata labda unaweza kosa kuuliza. Sasa swali la leo ni lipi? Hebu uliza swali lako tukusikie leo.
Swali la leo niko katika kitabu ya Luka mstari wa 14 isome mpaka 19.
Aha. Luka 14 mpaka 19 ni aje hiyo? Mbona sikuelewi?
Luka. Nasema kitabu cha Luka.
Aha.
Tusome sura ya 4 mstari wa 14 mpaka mstari wa 19.
Oh, kwa hiyo Luka 4:14 mpaka 19. Mimi nimesikia Luka 14 mpaka 19. Nashindwa kuelewa hapo. Haya, swali liko katika Luka 4:14 mpaka 19.
Mwalimu. Inasema 4:14 mwaka 19 inasema akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naam. Sawa.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Inasema nini? Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Naomba hapa hivi tufunge kidogo wale wako na viti, kwa sababu tusipite gari na nini. Tafadhalini.
So tunaelezwa kwamba Yesu Kristo alirudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndio.
Na tunaelezwa aliporudi, kama ilivyokuwa desturi yake, alikuwa anaingia katika sinagogi pale Nazareti, mahali ambapo alilelewa.
Sawa.
Na sasa kuna hii siku ambayo alienda, tunaelezwa kwamba alipewa chuo cha nabii Isaya na akafungua mahali apasome.
Ndio.
Na maneno ambayo alisoma anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta.
Ndio. Aha. Ndio.
Nitaanzia hapo. Roho wa Bwana yu juu yangu.
Ndio.
Huyu Roho wa Bwana aliyekuwa juu ya Yesu Kristo ni nani?
Sijui ni nani huyo ndio Mkristo ungetuambia. Hiyo unajua ni maswali mengine ukituuliza sisi tunafaa ndo tukuulize wewe.
Oh, sasa hiyo haujui.
Hayo sijui. Wewe ndio ungetuambia.
Sawa sawa.
Hiyo Roho wa Bwana ni nani?
Ya pili anasema kuwahubiri maskini habari njema.
Ndio.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na kuacha uhuru waliosetwa.
Ndio.
Lakini maneno haya naona Yesu anasoma katika sinagogi. Sawa sawa.
Ndio.
Na anapozungumza, anapofundisha, anafundisha kutoka kwa chuo cha nabii Isaya.
Sawa.
Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje kuhusu Isaya? Anasema pia Waislamu waamini Isaya. Isaya alikuwa mtume wa Allah au Yesu ilikuwaje akaanza kufundisha katika chuo cha Nabii Isaya?
Hakuna tatizo. Ni hivi, kulingana na maandiko nasema kwamba alifundisha katika chuo cha Isaia. Kama alifundisha, Waislamu si hatuna shida, sawa eh? Na kama ni Isaia unauliza, hebu mpatie hiyo 236.
236.
236.
Inasema walimu baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam,
Bismillahir rahmanir rahim.
ndio.
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
Semeni nyinyi Waislamu, uwaambie Mayahudi na Manasara nini? Kwanza tumemwamini Mwenyezi Mungu. Pili, tuwaambie kwamba tumeamini yale tuliyoteremshiwa ni Qur'ani,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
na pia aliyoteremsha kwa Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yaqub, ndio,
na Ismail na Ishaqa na Yaqub na kizazi chake Yaqub na waliopewa Musa na Isa
na pia aliyopewa Musa, pia aliyopewa Yesu.
na pia yale waliopewa manabii
Waliopewa nani?
wengine.
Hebu mpatie hapo. Unasikia kuna maneno yalipewa manabii wametajwa.
Wengine hawajatajwa.
Basi sasa sisi tunaamini hivi kwamba manabii walikuwa wengi.
Aha.
Kuna wale ambao Mungu amewataja katika Qur'ani, kuna wale ambao hawajatajwa ndani ya Qur'ani. Waliotajwa ndani ya Qur'ani ni 25 peke yake, na Mungu amewataja na sababu.
Naam.
Na kuna wale ambao hawajatajwa ni wengi. Sisi pia tunawaamini kama ni manabii wa Mungu, si hatuna shida. Kwa hiyo
Inafanya nijiulize swali. Sasa Waislamu hivi mnaamini Mungu alikuwa na vitabu vingapi? Tunaona Yesu anasoma chuo cha Nabii Isaya katika sinagogi. Sasa huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa Waislamu, Allah alikuwa na vitabu vingapi?
Kuna vitabu ambavyo ameviteremsha Mungu na akazitaja ndani ya Qur'ani vinne, na kuna zingine ambazo zinaitwa tu suhufi, haijaingia katika group ama standard ya Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an. Unaona, haijaingia hapo.
Aha.
Na hizi vitabu ni watu wenyewe walijiandikia tu kama ile kukumbuka ama kuweka ile kumbukumbu. Sisi upande wetu tunaichukulia kama vile hadithi.
So Isaya, tuseme for example, Yesu akisoma maneno haya, Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiria wafungwa kufunguliwa kwao. Maneno haya ni maneno mawazo ya Isaya.
Nini hiyo?
Mambo haya ni hadithi za Isaya tu.
Mimi naamini hivyo tu.
Kwa hivyo alikuwa anafundisha hadithi za Isaya.
Angalia Yusufu, wewe na Isaia, sisi Waislamu hatuna shida, sawa?
Naam.
Unatulazimishia nini Isaia?
Na kila wakati naam.
Mimi nimekwambia hivi, sisi kuna manabii ambao hawajatajwa kwa wapi? Kwa Qur'ani. Hatuwezi pinga kwamba Isaia hakuwa nabii wa Mungu, na hatuwezi kubali moja kwa moja, tunaiwacha ilivyo. Kama Mungu, subiri, kama Mungu hakutaja, sawa. Sasa mimi usinilazimishie, maana wewe unataka tu discuss kitu ambayo haina ufafanuzi ndani ya Qur'ani, haina ufafanuzi kwa hadithi, iko na ufafanuzi kwa kitabu chako. Unajua hapo sasa mimi hainijengi kiimani na haijengi watu kiimani. This is a waste of time. We cannot discuss Isaiah hapa wakati wewe unaamini Yesu ni Mungu na Yesu si Mungu.
We are not discussing Isaiah, we are discussing Yesu.
No, hapana. Hii kitu naniambia mimi hainisaidii. Kama ile maneno ni kweli hainisaidii, ama ni uongo hainisaidii. Maisha ya Yesu alisoma kitabu hii hainisaidii. Nimekwambia hivi, kuna vitabu ambazo ni suhufi ambazo hazijatajwa ndani ya Qur'ani. Hatuna shida na hizo. Unaona, kwetu tunaichukulia kama vile hadithi. Sawa? Sasa katika hadithi kuna mambo mengi ambayo yameteremka, watu walinukulu wakaandika chini. They were recorded, ziko chini in record. Ushaona? Hatuwezi sema hii ni maneno ya Mungu direct, wakati ndani ya hadithi kuna mafundisho mengi pana. Kwa hiyo vitabu kama vya kina Isaia, hii tunachukua tu kama ni vile hadithi, kwa sababu Mungu ametajia vitabu vinne: Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani, na akataja suhufi za kina Ibrahim. Basi sasa hii ukianza kumsindikizia hapa, mimi nitakwambia nini?
Lakini hapa wewe umetoa andiko hili, semeni ninyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu. Kwa hivyo Allah aliteremsha maneno yake kwa Ibrahimu, na wewe unatakana uamini, na Ismaili, na yale Allah aliteremsha kwa Isaka, na yale Allah aliteremsha kwa Yakubu na kizazi chake. Kwa hivyo si hadithi.
Kuna maneno ambayo Allah aliteremsha kwa Yakubu na aliteremsha kwa kizazi chake, na yale waliopewa Musa na yale waliopewa Isa na pia yale waliopewa manabii wengine. Wewe ndio umenifundisha kwamba Allah alipatia manabii wengine vitabu. Sasa pia umegeuka unaniambia si vitabu wao waliandika wenyewe, ni kama hadithi, na Allah anasema ni vitabu.
Yusufu, sikiliza. Nasikia hatujatajiwa ndani ya Qur'ani Isaia ni kitabu ama na kitabu. Naomba hivi tafadhali, unaniwestia time because we are discussing something ambayo haina kishiko na haina maana. Jamani, Isaia kupewa kitabu asipewe inatusaidia nini Waislamu? Yusufu, saa ingine unakujanga kutuwestia time ili watu wasifaidike. Me, I don't want to discuss about Isaia. Kwa nini? Kwa sababu Isaia ana exist only in the Bible, not in the Quran. So I cannot discuss story ya mtu ambaye ndani ya Qurani hayuko. Hao.
Isaya yuko kwa Qur'an. Niletee hiyo Noble Quran.
Haya basi chukua. Haya mpe.
Niletee Noble Quran.
Haya alafu tufundishe sasa.
Nikusomee Isaya.
Haya enda.
Yeah, Isaya yuko kwa Qur'an.
Sawa.
Yeah, niletee Noble Quran. Pengine wewe ndio hujui Isaya yuko kwa Qur'an.
Asante sana we msomi.
Pengine wewe ndio hujui.
Asante.
Yeah, Isaya yuko kwa Qur'ani. Na hata sio mbali sana, nimefika tayari. Sasa nikusomee. Unasema huyu ananiambia ni Elias sio Isaya. Ningependa msomaji wako
Acha asome alafu atufundishe Qurani imetufundisha nini. Sasa mimi niko kwa black, labda unajua kunishinda. Tuone leo. Wewe unataka kama ku waste time ngoja subiri.
wacha nisomee. Mwalimu wako yuko hapa.
Unataka to discuss something, ngoja. Hebu soma, kama haina maana mimi nabadilisha mic. Hawezi kuniwestia time bure. Yeye unanichokesha bure. Kuna vitu za misingi. Yesu si Mungu, Yesu si mtoto wa Mungu. Wakristo wakifa wanaenda wapi? Hii ndio vitu za msingi. Ona niletea ni discuss mtu. What for? Wewe una waste time bure, watu wasifaidike. Hiyo mchezo yako tunaijua. Hebu soma.
Yusufu, sawa. Haya inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Haya.
Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
And remember Ismail, Ishmael, and Idris, Enoch, and Dhulkifli, Isaiah, all were from among Asabiun, the patient.
Aha. Aha. Eh. Aha. Eh. Aha. Haya mpe.
Tunaambiwa umesema Isaya yuko katika Qur'ani. Na tunaambiwa Dhulkifl Isaya na ndani ya Qur'ani.
Nimesema iko. Eh. Eh.
Na tunaambiwa alikuwa patient. So wewe unashindwa kudiscuss mtu ambaye Allah ametaja kwa Qur'ani.
Na ndio sababu ametaja jina.
Allah ametaja Isaya. Sasa akitaja Isaya, tunaangalia Isaya alikuwa na ujumbe gani?
Ngoja subiri. Asante, asante. Haya, amemtaja Isaya, amefanya nini?
Alikuwa patient.
Ndio amefanya nini?
So akiwa patient, maneno aliandika lazima awe maneno mazuri. Kwa sababu huwezi kuwa patient uandike mambo mabaya.
Patie huyo. Patie huyo, mpe huyo. Mpe huyo mic. Unajua wewe kuna kitu kinachokusumbua. Wewe ulitaka tu watu wajue kwamba unajua kwamba Isaya yuko kwa Qur'ani. Pale hiyo ni juhudi ya huyo aliyeandika hiyo Qur'ani. Kuna watu wanasema Dhulkifli ni Ezekiel. Wao unakuja kunitajia Dhulkifli Isaia. Sasa unaniletea nini? Si hatuna shida Dhulkifli. Kama ni Ezekiel, kama ni Isaia, mimi sina shida. Wewe shida yako wewe mwenyewe peke yako, mimi sina tatizo. Mimi nayemjua nabii alikuwa anaitwa Dhulkifli. Dhulkifli kuna baadhi wanasema ni Ezekiel, kuna baadhi wanasema ni Isaia. Ndio sababu mimi nakataa. Wewe kitu unachotaka ni kitu ambaye haina msingi. We cannot discuss names here. We want to discuss vitu fundamental, kitu ambaye kiko na maana, watu wakisikia wanaona kweli wanafundisha ama wanazungumza kitu ambacho kinaeleweka. But tunataka to discuss names. What for? Mimi siwezi discuss name.
Wacha tuache hiyo Isaya. Wacha tuulize swali la mwisho pengine. Nikisomewa pia Mariko 10:45.
Haya. 10:45. Oh, unataka Isaia, oh imetajwa nini? Unatuletea kitu ambayo iko na controversy. Mashehe wenyewe hawajajua Dhulkifli ni Isaia ama ni Ezekiel. Sasa umeona imetajwa Isaia, ushakimbilia mbio. Oh, ametajwa, iko wapi? Acha nikuoneshe. Ndio ulali ukija hapo umechanganyikiwa. Si hatuna shida, si tunajua Dhulkifli basi, na Mungu alimtaja, na baada ya kumtaja hakuna kitu kingine alisema. Na kuwa patient sio Dhulkifli, manabii wote walikuwa patient. Kuna nabii alikuwa patient. Kuna nabii alikuwa patient kuliko alikuwa patient kushinda Ayubu. Acha zako. Haya, soma hiyo sasa Marko 10:45.
Ninasema mwalimu.
Inasema kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Ndio. Haya.
Aya hii Yesu anasema kwamba yeye alikuja si kutumikiwa bali kutumika, na atoe nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Swali langu liko hapa rahisi tu. Je, mtu anaweza kufa kwa sababu ya mtu mwingine akamuokoa mtu mwingine?
Sijui.
Naam, ikiwa wacha niende ya mwisho. Quran sura ya pili 87. Pengine utajaribu.
Haya. Swali yako iko hapo, mimi najua. Na kujua pale unakoelekea. Unataka kutuenda, oh, yeah, unaweza Yesu alikufa kwa ajili yetu. Hii aya inasema imekuja kutumika bi maana afe. So ende tu direct kwa swali yako. Haya, twende hiyo ingine.
Inasema bismillahirrahmanirrahim. Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa na mwana wa Mariamu hoja zilizo wazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril.
Aha. Haya.
Basi nyinyi Wayahudi kazi yenu ndiyo hii tu, kila walipokufikieni mitume kwa yale yasiyopenda nafsi zenu, mlijivuna, kundi moja mkalikadhibisha na kundi jingine mkaliua.
Hapa naona Quran inataja Musa na pia inataja Isa mwana wa Mariam ambaye alipewa hoja zilizo waziwazi na pia alitiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu. Katika mabano naona ameweka Jibrili. Na anasema Mayahudi kasi yao ilikuwa tu walipofikiwa na mitume kwa yale wasioyapenda nafsi zenu, walikuwa wanajivuna kundi moja wanalikadhibisha na kundi jingine wanaliua. Mimi ningependa unisaidie kwa mujibu wa Qur'ani, baadhi ya mitume ambao Wayahudi waliua ni wakina nani?
Subiri.
Alafu unifundishe hawa mitume wakati Wayahudi walikuwa wanawaua, Allah Subhanahu wa Ta'ala alichukua hatua ipi ya kusaidia hawa mitume?
Hebu mpatie huyo. Hebu soma hiyo aya. Unajua huyu, ngojea kidogo. Mwalimu, hebu rudia Marko 10:45.
Mwalimu 10:45.
Ameanzia pale nikamwambia sijui, amerudi kwa swali pale pale. So ende tu direct. Wewe enda direct. Hakuna haja unakuja kujificha kwa shamba ya njugu na mgongo uko nje. Kwa hiyo tunaenda 10:45. Hebu rudia.
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika.
Kwa maana bali subiri. Aya inasema mwana Adamu hakuja kutumikiwa bali kufanyaje?
Kutumika
Alafu akauliza kama mtu anaweza kufia nani?
mwingine hakuna.
Hapo kuna uhusiano. Unaona eh? Ndio tabia yake. Hebu endelea.
Inasema nikimalizia, na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Kutoa nafsi yake iwe nini?
Fidia
Alikuja kukufia ama kutoa nafsi iwe fidia? Unaona? Sasa unakuja kuweka kitu ambacho hakipo, alafu unauliza, unasoma aya nyingine, unauliza swali lingine. Ndio maana nilikwambia sijui, kwa sababu tabia yako unasoma hapa, aya inaenda hivi, unauliza kule, baadaye unaleta mashindano. Sasa hiyo aya na maswali yako ilikuwa iendani, ndio maana nilikwambia sijui. Pili, wewe tatizo yako ni msalaba, na ndio nikakutajia. Umetaka niseme ndio useme kwamba Yesu alikufia watu. Sasa umerudi na 253. Hebu soma hiyo Bakara 2:253.
87.
287, twende.
Inasema
Hata 53 inasema hivyo, lakini twende na hiyo. Naam.
na hakika tulimpa Musa kitabu
Hakika tulimpa Musa kitabu
na tukawafuatisha mitume wengine baada yake,
na tukawafatisha mitume wengine baada yake.
na tukampa Isa mwana wa Mariamu hoja zilizo waziwazi,
Nini? Tukampa Isa mwana wa Maryam hoja waziwazi.
na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu, yani Jibril.
Twende.
Basi ninyi Mayahudi kazi yenu ndiyo hii tu.
Basi unaona Mungu anawaambia Mayahudi, manake ukisoma hiyo Suratul Bakara kuanzia aya 40, hii ni story tu ya hao Mayahudi.
Sasa Mungu anaambia Mayahudi, nyinyi Mayahudi kazi yenu ni hii gani?
Inasema mwalimu, kila walipokufikieni mitume kwa yale yasiyoyapenda nafsi zenu,
Ndio subiri, kila alipokufikieni mtume ama mitume,
mitume
hao ni wengi. Kwa hiyo ametajwa katika Qur'ani mitume, yani wengi walipowafikieni. Twende
yasiyoyapenda nafsi zenu,
yale yasiyopenda nafsi zenu.
mlijivuna, kundi moja mkalikadhibisha
Kwanza mulijivuna. Kwanza kuna kikundi baina ya mitume mlikadhibisha,
na kundi jingine mkaliua.
na kundi la pili mkaliua. Bimaana kwamba hawa Mayahudi walikuwa wanaua mitume wa Mungu wengi. Qur'ani haijatutajia ni nani. Wewe umesema kwamba tukutajie baadhi. Mimi nakwambia hivi kwamba Qur'ani haija, ama hapo imetaja, mimi sijasikia.
Haijataja.
Haijataja. Sasa kama haijataja mimi nitoe wapi? Mpe mic. Qur'ani haijataja.
Quran haijataja kwamba kuna mitume fulani ambao waliuawa.
Imesema kwamba mitume, yani kuna kikundi ambao Israeli walikuwa wanakadhibisha na kuna kikundi ambao walikuwa wanaua, bimaana kwamba waliua mitume wengi, lakini haikutaja mmoja mmoja kwa sababu sio kazi ya Qur'ani.
Ni sawa. So katika kuwa hawa mitume wengi, inakuwaje kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala inapofika Yesu auawe, Allah anambadilisha, analeta mtu mwingine, na hali kuna mitume wengi tu, makundi ya mitume ambao waliuawa, na Allah hakufanya kitu yoyote kwamba mitume kama wanaenda kuuawa wabadilishwe wapewe sura zingine. Sasa mimi ningependa kujua kwa nini ikawa ni Isa ibn Maryam peke yake ndio wakati anataka kuuawa Allah anababaisha sura yake. Yeye alikuwa na nini ambaye ni special iliyomfanya kwamba Allah asiruhusu auawe na Allah aliruhusu mitume wake wengine wakauawa?
Okay. Ile special alikuwa naye Nabii Isa. Kwanza Nabii Isa aliomba dua kufe katika umati Muhammad, azikwe na umati Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hiyo ndio kitu special ilikuwa naye, na Mungu akajibu dua yake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bi maana sasa hakufa pale, Mungu akamchukua hai. Alipomchukua hai, yuko hai mpaka leo. 2:54 Qur'ani. Twende nisomee Nasr Khamis.
Nasrul Khamis.
Sio 2, 3:55. Kwa hiyo aliomba dua, Mungu akaitikia dua yake. Basi sasa atakuja hapa na kazi special. Amekaa mpaka sasa yuko hai na atarudi kwa kazi special. Basi sio mambo ingine zaidi, na si huyo peke yake, hata kuna mwingine anaitwa Daniel. Daniel katika uhai wake hajatajwa hapa, na ndio mimi nakwambia kuna manabii wengi hawajatajwa pale, lakini ukiingia ufungue wako, huyu Daniel naye pia katika uhai wake alikuwa nabii wa kweli kabla ya Nabii Isa alayhi salam, miaka 600 kabla ya Nabii Isa. Yeye pia aliomba dua kwamba azikwe katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akafa zama zile Babylon, Iraq, zamani sana. Akafa yule Daniel. Daniel alikaa hivyo, hakuoza, haikufanyika chochote. Sasa Banu Israeli walikuwa na tabia kuingia katika maiti yake, wanatabaruku. Wakiingia pale wanaomba maombi zao na dua zao, mvua inanyesha. Yaani Mungu aliwekea hivyo tu kama kuwazubaisha akili. So ilienda miaka mingi sana mpaka akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoondoka katika zama za Umar, manake Umar alienda akiteka miji mingi, ndiye alitoa Uislamu nje ya bara Arabu. Alipotuma baadhi ya maswahaba kwenda kule Iraq, ndio wakapata hii visanga inaendelea. Wale maswahaba wakauliza huyu ni nani? Akaambia huyu jamaa, sisi tumekuwa Mayahudi tunatabaru kwa hii mauti yake haijawahi oza, na alikuwa nabii, alikuwa anaitwa Daniel, na kuna kitabu kidogo alikuwa ameandika. Sasa Umar wale maswahaba wakaitisha ile kitabu, kwa sababu ilikuwa imeandikwa kwa ile lugha ya Kiebrania waelewi, wakaichukua wakaenda naye kwa Umar, wakampa zile habari. Kwanza kabla ya kukwenda naye kwa Umar, kitu moja walifanya, waliona kwamba hii ni shirki, na Uislamu imekuja kukataza nini? Shirki. Sasa walingoja usiku imefika, wakaenda sehemu mbalimbali, wakachimba makaburi sehemu mbalimbali 7, alafu wakamzika katika moja ya makaburi yale. Sasa walipozika usiku, watu wajue, wakiamka asubuhi, hiyo maiti ya Daniel hakuna.
Tayari washazika. Kwa nini? Kwa sababu ya kuondosha hiyo shirki. Alafu akachukua ile kitabu kidogo wakampelekea Umar, wakamwambia tulikuwa Iraq tukapata kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, na tumefanya hivi ili kuzuia watu wasije mwisho kaanza kumwabudia huyu. Ndiye akaitwa sasa mtu ambaye anajua ile lugha ambaye Daniel alikuwa anatumia, ikapatikana akaifasiri. Ndiyo katika fasiri hiyo anasema kwamba katika uhai wake alikuwa ameomba dua kwamba Mungu, kwamba akifa yeye azikwe katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kweli alipokufa ikawa sasa kina Umar ndio alikuja kufanyaje? Zama za Saidina Umar radhiallahu anhu ndio alikuja masahaba wakamzika. Ile dua yake bi maana ilijibiwa. Huyo ni mmoja alitamani. Hata Musa alitamani pia vile vile angekuwa katika umati Muhammad. Wote walikuwa nasikia habari za umati Muhammad walikuwa wanatamani, lakini nyinyi tu ndio mnakataa. Mko katika umati Muhammad na vile vile mnakataa kuingia katika dini ya haki. Sasa Yesu ni miongoni mwa hao waliomba dua wakae waakhirishwe mpaka wafe katika umati Muhammad na waziko na umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akajibiwa dua na atakuja kufanya kazi ambazo Mungu amemwekea. Twende mwalimu, niukwambie usome gani?
356
Twende 3:55.
355 inasema, na vitimbi vya Allah mtukufu kwao ni pale
Naam. Na vitimbi vya Allah mtukufu ni kwao ni pale
aliposema Allah mtukufu kumwambia Isa, mimi nitakutwaa kutoka kwenye ardhi
nini? Nini? Mungu alimwambia Isa, nitakutoa katika ardhi.
bila ya kupatikana na baya lolote.
Unaona, alimwambia kitambo, si kwamba amechagua. Hata kabla wale hawajapanga njama, tayari Mungu alikuwa amezungumza naye akiwa bado mambo hata wale hawajapanga. Mungu tayari alikuwa ashapanga mpango huo. Anawaambia mimi nitakutoa katika ardhi, twende.
Inasema, nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na roho yako,
Ndio. Nitakuinua mpaka kwangu kwa roho yako na kwa mwili wako. Ndio.
nitakuokoa na watu waliokukanusha.
Unaona sasa Mungu anasema atawaokoa na watu waliomkanusha. Kumbe waliokuwa wanataka kumuua Yesu ni watu waliofanyaje? Waliokufuru, walitaka kumuua na Mungu alikuwa amepanga kwamba atamchukua. Sasa atakaa mpaka siku ya mwisho ndio arudi, na arudi auwe Dajjal na afanye zile kazi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempangia. Miongoni yao ni kuvunja misalaba, bi maana kuvunja misingi ya makanisa. Pema
Manayo
Mwalimu, nafurahia maelezo yako. Katika maelezo umesema kwamba kuna wakati ambapo Omar aliteka miji sijui ya wapi, kapata mwili wa Danieli.
sio Omar, maswahaba aliyowatuma
Nani? Maswahaba aliyowatuma waliteka miji na wakapata mwili.
hawakuteka.
Nitaenda kuufanya.
Ngoja, hawakuteka. Hebu zungumza alivyosema, walienda kupeleka dawa.
Ulisema waliteka.
Nasema walipeleka dawa nje ya bara Arabu.
Ya hiyo ndio ilifanya
Neno kuteka ni wewe, kwa sababu ushazoea, unisikilizi, unasubiri, una assume kwamba nimesema hivi.
ulisema hivyo, wewe ndio ulisema na lakini wacha tuache hilo. Hii aya umesoma 55 inasema ida kala lau ya Isa ibn Maryam mutawafika wala moja, ida kala lahu ya Isa ibn Maryam mutawafika.
Hakuna Ibn Maryam hapo.
Now mutawafika inamaanisha nini?
Mutawafika kutimiza ama kukamilisha.
Mutawafika inamaanisha kufisha. I will make you die.
Ndio pale Kiarabu yako imefika.
Na inaweza kuwa imefika hapo, inna mutawafika, mimi nitakufisha.
Sio makosa yako, subiri. Asante. Ndio ile Kiarabu tu ulienda madrasa ukauliza maana ya mutawafik ni nini, ukaambiwa kufisha, ukatoka ukarudi hapa kuuliza. Ungemuuliza maana nyingine waambiwe.
So hii neno inna mutawafika, mimi nitakufisha, ina maana Mungu akwambia mimi nitakufisha, kuna nini anaashiria?
Ndio nakwambia hivi, Kiarabu yako imefika hapo.
Ni kweli inaweza kuwa imefika hapo, lakini hata kama imefika hapo, I will cause you to die, inna mutawafika, hauwezi niambia sasa inna mutawafika inamaanisha
Nakwambia hivi, nisikilize. Usije kuimpose vitu. Hebu mtu anigeuzie kamera kidogo. Usije kuimpose vitu. Nakwambia Kiarabu yako imefika inni mutawafik. Mimi ninavyojua maana ya inni mutawafik, mimi nitakukamilishia ama mimi nitakutimizia. Ndio vile mimi najua.
English anasema, and remember when Allah said, Oh Isa, I will make you sleep.
Haya, unaona sasa.
So muda ngoja sikiza. Mungu Isa hakuwa analala. Kwa sababu akisema I will cause you to sleep. Na Isa ni mwanadamu anaishi hii dunia. Isa was not sleeping.
Bwana ukilala naona lala ni Mungu kwani unalala.
Maana ya hii ni kwamba to sleep Means to die, to die, and cause you to die.
Hebu subiri, subiri, subiri. Hiyo ni Kiarabu yako imefika, mpatie huyo. Ati Isa ni mwanadamu, kwa hiyo sio Mungu anafanya alale. 6:61 Qurani. Mungu ndo anafanya watu wanalala na Mungu ndo anafanya watu wanaamka, kwa taarifa yako. Sasa hiyo mutawafiki, hiyo ni Kiarabu yako ilipofika. Mimi katika Kiarabu nimesoma madrasa, ini mutawafiki ni maana kwamba mimi nitakukamilishia. Dalili ya aya, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun.
Uko sawa.
Tuwaffa, maana wafa ni ile ile.
Wafa.
Wao hujui Kiarabu, kuna kitu kinaitwa masdar, kuna kitu kinaitwa root word, hujui. Hiyo neno tawafu inatokana na neno wafa.
Wafa kufa maana yake.
Ushasikia? Sasa Mungu anasema kwamba thumma, anasemaje? Mungu anasema kisha nitamlipa kwa ukamilifu. Ushaona? Maana neno wafa inamaanisha kulipa kwa ukamilifu, kujaza mizani. Sijui tuko pamoja. Kwa hiyo Kiarabu niliyosoma ndio hiyo, na ndio naona Farsi akatumia hiyo hiyo, inni mutawafi, mimi nitakukamilishia muda wako wa kuishi. Inni mutawafi, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Hakuna shida, ndio mimi ninaelewa. Wewe ukielewa hivyo ni Kiarabu yako chache, ulisoma neno moja ukatoka, lakini hujui kwamba iko na maana mengi. 6:61 amesema mwanadamu kwamba ati mwanadamu analala peke yake, sio Mungu anamlaza. Mungu ndio analaza mwanadamu na anamwamsha. Twende 6:61.
Inasema naye ndiye mwenye kushinda aliye juu ya waja wake wote.
Naam. Ehe. Unasoma Farsi 6:61.
Hiyo ni katika Farsi Al-Anam 61.
6:61. Twende. Hey.
Naye ndiye mwenye kushinda aliye juu ya waja wake wote na kukuleteeni malaika wanaohifadhi amali zenu, wanadhibiti kila mnayoyafanya.
Ndio. Twende. Hey. Ndio. Hey. Ndio.
Hata mmoja wenu anapofikiwa na mauti, wajumbe wetu humfisha.
Hey. Sio hii, ngoja subiri kidogo. Nataka ile neno kulaza usiku akakuamsha ngapi?
661 ndio hiyo.
6:61. Hebu twende.
6:61 ndio hiyo naendelea nayo.
Hebu endelea.
Inasema hata mmoja wenu anapofikiwa na mauti.
Ndio. Hebu soma 60.
60. Naye ndiye anayekufisheni, ndio hiyo sasa,
Ndio hiyo nataka. Naye ndiye anakufisheni
anayekutieni usingizi wakati wa usiku.
nini? Unaona, hebu mpe huyo Yusufu. Nani anatia watu usingizi?
Mungu inasema kwamba Mungu ndiye anatutia usingizi.
Asante. Ndio hiyo tu.
Sasa akitutia usingizi, sikiza mwalimu, akisema nitakufisha, maana yake ni kwamba atatia Isa usingizi. Inaashiria hivi kwamba kabla ya kutiwa hii usingizi, ngoja, Isa si alikuwa analala?
Ndio hiyo. Kabla umetoa kwa kichwa, pale hakuna kabla. Yusufu, angalia Yusufu.
Isa si alikuwa analala? So utamwambiaje nitakutia usingizi na alikuwa analala akiwa amezaliwa?
Yusufu angalia.
So this must be special.
Angalia, angalia. You don't translate the Quran the way you want. Unasikia? You can translate the Bible the way you want. Me, I have no problem. It's your book. But with the Holy Quran you have to go with the book the way it says. Sio namna unavyotaka. Hebu mpatie, rudia. 6:61.
60 inasema
Si ati kabla, usiweke scratch kitu ambacho hakipo ili utengeze mada yako. Hiyo sikubali. Wewe ukitaka kubadilisha Biblia yako si ni yake. Niko nina shida gani? Mimi sina tatizo. Twende.
mwalimu anasema naye ndiye anayekufisheni, anayekutieni usingizi wakati wa usiku,
Ndio. Yeye ndiye anayekufisheni, anayekutieni usingizi wakati wa usiku. Ndio.
na anayafahamu mnayotenda wakati wa mchana, kisha yeye hukufufueni humo mchana,
Ndio. Unaona, anakufufueni kwa maana gani?
ili muda uliowekwa.
Unaona, kwa hiyo ukiamka ndio Mungu anakufufua. Ukilala ndio Mungu anakutia usingizi. Hiyo ndio maana yake. Sasa Mungu akimwambia kwamba mimi nitakufisha, bi maana nitakulaza, ule hajapotea katika maana, yuko katika maana vizuri. Ni wewe tu unataka kujenga imani yako ya msalaba uilete ndani ya Qur'ani. That's the mistake you are doing. Mpe.
Sasa Mungu akisema kwa Qur'ani mimi nitakufisha, ina maana utalala.
Ina maana mingi, ina maana pia utalala.
Qur'ani 30 nisomee 39 nisomee 30.
Awe nenda unakotaka. Mimi sina tatizo. Bora tushatoka kwa mutawafiki, ushaelewa neno mutawafiki sio kufisha, ni ima ni kulala usingizi ama vile vile Mungu kukamilishia. Kuisha. Sasa tunasumbuana nini?
39:30, twende.
Inasema mwalimu, kwa yakini wewe utakufa na wao pia watakufa.
Haya.
Muhammad anaambiwa utakufa na wao pia.
Watakufa.
Kwa hivyo Muhammad anaambiwa utalala. Hakuwa analala.
Sasa alikuwa analala.
Sasa anaambiwa na wewe Muhammad utakufa na wao pia wata.
Watakufa.
So Allah anaashiria atalala usiku, alafu atasubuhi ataamuka.
Kwa tafsiri yako pate, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja, ngoja, sio tunakufundisha.
Si wewe unanifundisha sasa, pia imekuwa ya wewe unanifundisha.
Wewe usije kubadilisha ulimi. Unajua ndio hao Allah anasema ubadilisha ulimi ili badilisha. Patia huyo.
Asome Kiarabu. Soma Kiarabu yako.
Sina haja ya Kiarabu.
Soma Kiarabu yako.
Sina haja, mpe.
Sasa huna haja tena.
Wewe mpatie mic.
Soma Kiarabu yako.
Wewe mpe. Kwani hata mimi nitakusomea. Innaka mayitum wa innahum. Nishakusomea nini wewe haraka haraka? Mwalimu anataka kubadilisha maana, sio? Nenda katika Wakorintho wa kwanza yake 15:18. Kwani mara ngapi tunasema kwamba huyu amelala? Mtu akifa tunasema amelala. Na tunasema Mungu ailaze roho yake mahali pema wapi? Na amefanyaje? Sasa unaleta tafsiri ya nini? Wewe unajua Qur'ani hawezi ukaelewa kama hujasoma balagha. Wewe unakuja tu na tafsiri usiku ulali, unakaa ukifungua peji za Qur'ani, ati naenda kupinga watu wa nini? Wa muhadhara. Yaani you are reading the Quran not to understand but to argue. Na hapo na mahali una miss the point. Aya inasema innaka mayitun, innaka mayit wa innahum mayitun. Wewe ni mtu utakufa na wao pia vile vile watafanyaje? Watakufa. Hapa Mungu alikuwa anaashiria nini? Anaashiria kwamba lazima yeye atakufa na wengine watakufa, kwa sababu Allah anasemaje? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itakufa. Muhammad atakufa, ninyi mtakufa, wao walikufa. Basi na kufasiri kwamba huyu amekufa amelala, hakuna shida. Hata katika Kiswahili tunasema babu yangu alilala. Ukisema alilala, watu wanaelewa alifanyaje. Ni Kiswahili inatumika, very common language. Unaona eh? Kwa hiyo usije ukajaribu kubadilisha language mbili tofauti. Wakorintho wa kwanza 15:18 nimuoneshe na tafsiri yake kwa Biblia yake. Ndio.
Inasema mwalimu, na hapo nao wao waliolala katika Kristo.
Na hapo wao nao, hebu mpatie hapo, hebu fasiri neno kulala hapo,
Sasa hili neno hapo nao waliolala katika Kristo, maana yake ni watu ambayo wamekufa.
maana yake
So kumbe kwa Biblia, kwa Qur'an pia walikufa.
kumbe unajua. Ishaisha,
Si Yesu alikufa sasa? Ila mtawafika utalala.
ishaisha, ishaisha, ishaisha.
Si alikufa? So si alikufa.
Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Kumbe unaelewa. Kumbe unaelewa.
Kumbe kitu gani?
Kumbe unaelewa.
Mpe huyo mwalimu.
Mwalimu,
Naelewa mwalimu. 6:60 rudia. Unajua kuna mambo mawili ambayo una shida wewe. Wewe una shida kuchukua fasiri hapo unaweka hapa na hapo unaweka hapa. Si alikuwa anajifanya ajui kuna kulala kufa, kuna kulala ambaye ni usingizi. 6:60 rudia. Alafu tuone ya Yesu kama ni kufa, kufa kabisa ama kufa ya kulala usingizi. Rudia 6:60.
inasema
Naam, kuna fasiri mbili, usiweke kama ni fasiri moja. Hiyo sio usomi. Unajua usomi, weka neno mahali pake, ama sivyo?
ndio hivyo.
Ukichukua neno ya hapo ukaweka pale, hiyo sio usomi. Hiyo inamaanisha wewe bado you are fake. Wewe kuwa mtu ambaye ni mtu ambaye kichwa chako kimetembea. 6:60 rudia. Alafu soma ile yake ya Kizungu.
Inasema naye ndiye anayekufisheni,
Unaona Mungu anasema naye ndiye anayekufisheni.
anayekutieni usingizi,
Unaona, kwa hiyo kutia mtu usingizi ni kufanyaje? Ni kufa. Sawa? Twende.
anayekutieni usingizi wakati wa usiku.
Unaona wakati wa usiku. Kwa hiyo pale ni kama kufa. Haya, subiri. Kwa hiyo hapa kutia usingizi ni kufanyaje? Ni kufa. Nenda kwa hiyo noboli yake alikuwa anasema.
6:60
3:55.
3:55 nambari yake hii. Katika 3:55 mwalimu inasema,
Ndio.
and remember when Allah said,
When Allah said, Oh Isa,
O Isa, Jesus, I will make you sleep
unaona, I will make you sleep. Unaona, twende.
and raise you to myself
Unaona, I will make you sleep ama I will make you die. I will make you sleep and raise you to myself. Twende.
and clear you of the forged statement that Isa.
Subiri sasa. Kwa hiyo hapa iko wazi pale, neno kutawafa ni kulala, sio kufa. Kwa maana kwamba Yesu alilala, Mungu akamnyanyua, si akiwa macho anaona. Katika imani yetu, yeye alilala, baada ya kulala Mungu akamchukua akiwa hai, akiwa katika usingizi.
Si alimchukua tu hivi anaangalia ati anaenda. Hapana, ndiyo fasiri. Sasa wewe tuletee aya kwamba Mungu anasema kwamba mimi I make you die ama I kill you.
Iko hapa inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, hii ni Qur'ani, ewe Isa, mimi nitakufisha. Allah anasema, na hii ni kitabu gani?
Nitakufisha. Qur'ani.
Anasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Hii ni Qur'ani. Sasa hapa akisema mimi nitakufisha kwa Qur'ani, na wewe unasema atafanya nini?
Alimwambia nani?
Kwa hivyo ukitaka kulalisha mtu unamwambia mimi nitakulalisha ama nitakufisha.
Atalala. Nitakufisha.
Kama unataka kumlalisha, mimi nitakufisha.
Na akwambia hivi, Mungu subiri, Mungu anasema nitafanyaje?
Anasema pale Mwenyezi Mungu alipomsema, ewe Isa, mimi nitakufisha.
Mimi
Na hii ni Qur'ani.
maana yake nini?
Maana yake ukisoma mahali nitakufisha, na hapa anasema nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Baada ya kufisha nitafanya nini? Nitakunyanyua kwangu. Maana yake ni hii. Qur'ani 5:100 maana 5 wacha tuone maana yake ni hii.
Hapo hatuendi.
Maelezo tu itamkomboa.
Wewe acha mwalimu soma maelezo yake, alafu subiri, soma maelezo yake, alafu rudi kwa 6:60 imfafanulie maana mimi nitakufisha.
Maelezo inasema
Mimi nimekufafanulia bado uelewi. Kwa kizungu aya hiyo inasema I'll make you do what? Sleep. Maana ya kufisha ni kufanyaje? Kulala. Bado hatuelewi. Yeye anataka kuja ati kufisha ni kufa ili kwamba imani yake isimame. Hiyo imani ya kusimamishi, Yesu hakufa. Mwalimu twende.
huyu alimuua basi. Inasema mwalimu,
Ndio.
taja ewe nabii, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia ajali yako.
Aliposema unaona nitakutimizia. Unasoma gani mwalimu?
Hiyo ni maelezo ya nini ya baruani.
Aya baruani hiyo hiyo aliyosoma, sio?
Ehe, yaani nitakufisha kifo cha kawaida.
Twende. Yaani unaona nitakufisha kifo cha kawaida, ndio.
Inasema mwalimu, wala sitamwezesha mtu yeyote kukuua.
Haya, Mungu hatamwezesha yeyote kukuua. Sasa maana ya kufisha nini? Nenda kwa Farsi 6:60. Mungu anasema nitakufisha kifo cha kawaida, na nilitangulia kusema kwamba Yesu atafanyaje? Atarudi, sawa? Kwa sababu aliomba dua atakufa katika umma gani? Umati Muhammad. Kwa hiyo kufa atakufa, Waislamu tunajua, lakini si sahi, siku ya mwisho. Nenda 6:60.
Na ndiye anayekufisheni
Yeye ndiye anakufisheni, ndio.
wakati wa usiku, yani anayekutieni usingizi.
Basi kwa Isa ilikuwa kuwekwa usingizi, sio kufa. Mpe.
Mwalimu nashukuru, lakini neno ya kifo cha Yesu ningependa uweze kunifafanulia kutumia aya hii, sura ya pili 154. Hebu isikize.
Haya, 254. Sasa pale tumehama, twende. Nataka nimfafanulie. Hii hapa kufisha, Yesu alilazwa, na ndio imani yetu. Ingia katika hadithi. Mungu hakumchukua akiwa hai. Mungu alimtia kwanza usingizi. Katika usingizi ndio Mungu akamnyanyua akaenda wapi? Mbinguni, yuko hai. Ushaona? Na mpaka sasa yuko hai, na ndio imani yetu. Lakini karibu kiama atarudi, ataishi kawaida, atateremka katikati ya Waislamu, atatumia Qur'ani kuhukumu, ataua nguruwe na atavunja misalaba, maana atafanyaje? Atatoa ile alama ya kanisa. Hatuna shida sisi. Sasa nisomee 254. Twende mwalimu. Naam.
Inasema wala msiwaite wale
Waliouawa.
waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu wafu, bali wa hai, uhai wa kihera wa kiakhira.
Nini? Ndio. Wa kiakhira. Haya, mpe.
Sasa Qur'an nasema mtu ambaye ameuawa kwa njia ya Mwenyezi Mungu, sema amefanya nini?
Amekufa.
Sasa mtu akiuawa hapa, uone ameanguka hapa chini kwa njia ya Mwenyezi Mungu, Abbas anasema
Usiseme kwamba ni wafu. Sina Qur'an imesema, mimi nimesema hajakufa.
unasema hajakufa, lakini ukweli ni
Ha? Ukweli Mungu anasema hajakufa, wewe ndio unaona amekufa.
lakini kama ameanguka hapa tunaenda kuzika, hayo hata akizikwa tunasema, hata akinyanyuliwa mbinguni tunasema, lakini si kweli amekufa.
Hajakufa, aya imesema hivi. Hajakufa. Hajakufa. Ndio nasema hivi kwa tafsiri yako, Mungu aliyeumba Yusufu, wewe unachoona na kile Mungu anaona ni tofauti.
Si ndio Qur'an inasema mtu akiuawa.
Mfano, Mungu anakuambia Ukitoa riba ukachukua mali ya riba, sawa? Hiyo Mungu na hiyo mali inafanyaje? Inapunguka, sio eh? Lakini wewe kwa akili yako unaona kama inafanyaje? Inaongezeka, sio? Na pia nakwambia kwamba ukitoa sadaka mali inafanyaje? Inazidi. Lakini kwa macho yako unaona kama inafanyaje? Inapungua. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba Mungu mambo yake ni tofauti. Wewe kwa macho unaona huyu amekufa, lakini Mungu anajua huyu hajakufa. Kwa hiyo tunabaki na hiyo tafsiri.
Lakini ndio nasema, lakini angalia hii Abbas.
Lakini hiyo ni Ibilisi. Hata Yesu amekataza kusema lakini. Ukisoma 5:36 Mathayo anasema siku zote useme ndio ama hapana. Ukisema lakini imetoka kwa Ibilisi.
Tunakubaliwa kutumia, nisomee Qur'ani 3169.
Aenda huko sasa.
3100.
Hiyo aya 20 zote zinakufa, tutaziua. Hiyo pia ishakufa. Kufisha imekufa, alielewa amelala. 254 imekufa. Sasa enda huko labda itamsaidia. Alafu ukishasoma hiyo ametoa aya nyingi, na mimi pia nianze kutoa zangu. Ama sivyo? Uze unanisindilia tu, unanisindilia. Unajaribu kuweka Yesu amekufa wakati Yesu hajakufa. Yesu afe kwa makosa gani, mtume wa Mungu? Mungu amwache mtume wake afe tena kwa mikono ya wakora? Aje, kwa nini? Twende tena, majambazi, watu wakora wanamua Yesu. Twende.
Mwalimu anasema wala usiwadhani wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni wafu maiti, bali wa hai wanaruzukiwa kwa Mola wao.
Ndio. Haya. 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 Tumerudi pale pale.
Kuna watu ambao wameuawa. Wameuawa kwa njia ya nani?
Ya Mungu.
Lakini Muislamu anaambiwa aseme
Si Muislamu aseme, tunaambiwa usidhani, sio usiseme.
usidhani wamekufa.
Yaani sikupitie kwa akili ukafikiri amekufa.
Kwa hivyo hata ukiona Yesu amesulubiwa unasema hajakufa.
Hiyo mweka yako hakuna katika maandiko.
Si ameuawa. Ukiona Yesu ameuawa unasema hajakufa. Kwa sababu aya inasema waliouawa useme wamekufa.
Hayo imani yako. Angalia hii Yusufu, ni imani ya Ukristo na kwa Qur'ani.
Hii ni
Ngoja kidogo, ngoja. Usiingize Yesu amekufa na umeshindwa kuproof. Si ndio? Wewe umeshindwa kuproof kwamba Yesu amefanyaje, amekufa. So don't say kwamba Yesu akifa kwa njia ya Mungu wakati umeshindwa. Wewe umetoa, subiri, umetoa 3:55. 3:55 hii ni mutawafi, tunakwambia kutimiza, kuisha. Kufisha ni nini? Ni kulala usingizi, kuisha, tushamaliza. Waliouawa katika njia ya Mungu usiseme wamekufa, kuisha. Hii pia imekuisha. Sasa usiweke Yesu. Ukitaka kuweka Yesu amekufa, unatupa proof. Where did Jesus die? Hebu mpe mfano tu. 457. Hii ndio imani yangu, ama sivyo? Wacha nisimame na imani. Na wewe usimame na imani kwamba Yesu amefanyaje? Amekufa. That's the right thing. But wewe usije kwamba umeshindwa kuingiza Yesu amekufa alafu kwa maneno unamuua. You cannot kill Jesus with your words. Kill him with proof, with verses from the Holy Bible. Ama Qur'ani ukitaka.
Imani yake ataijengaje huyu?
Ama sivyo? Lakini unachukua imani yako unaweka kwa vitabu vya Mungu, haiendangi hivyo. Haya, 457. Hii ndio imani yangu.
Anamuua leo, kesho anasema yeye ndio Mungu.
Leo anamuua na ana huruma na anang'ang'ana.
Huyu
Na Waislamu wajaribu kutetea Mungu wake asikufe. Lakini yeye anataka tu Mungu wake akufe. Lakini watu wakoje?
Kesho utasikia tu hapo eti Bwana wa majeshi.
Hebu tuende sasa 457.
Inasema mwalimu.
Hii ndio imani yangu ambayo nimeweka straight, kitu ambayo watu wanaelewa. 457. Naam.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao,
Kwa ajili ya kusema kwao, huyu ni Allah anasema.
sisi tulimuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Nani? Twende. Mungu anasema hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
wala hawakumsulubu.
That's my point. Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsulubu ndani ya Quran. Kwa hivyo I know that Jesus did not die. So wewe unapokuja na 3:55, mimi naangalia kwa angaza ya hii kwamba he did not die. Naangalia maana ya tawafa, naona ni kukamilisha, kutimiza. Kwa hiyo hakufa. Naangalia maana ya pili, kulala. Kwa hiyo hakufa. Sasa wewe, if you are true to yourself and you are not lying to yourself and you are not lying to these Christians, tutolee andiko Mungu anasema Yesu alikufa, ama sivyo? Mungu katika subiri, Mungu katika Qur'ani anasema akufanyaje?
Tunataka hiyo. Hakufa
Ni Mungu anasema ama watu?
Mwenyezi Mungu.
Si ni Mungu mwenyewe? Sasa nataka Mungu wako kwa kitabu chako aseme Yesu alikufa. Haya.
Ukisoma hii aya inasema, na kwa kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mwenyezi Mungu, nao hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walifananishiwa tu, na hakika walihitilafiana katika haya, wamo katika shaka nayo. Hapa hakuna mahali nasema Mungu anasema.
Angalia.
Sasa wewe ukisema hapa Mungu anasema, na kwa hii aya hakuna kitu yote Mungu anasema hapa.
Ngoja. Yusufu, mpe huyo, mpe.
Hakuna kitu Mungu anasema hapa. Mungu anasema
Acha ujanja. Mwalimu rudia. Kwani nani anasema? Wewe unasema Mungu hakusema, sema ni nani amesema. Kama si Mungu unasema ni nani, sivyo? 4:157 rudia. Mimi nakwambia uache kulalamika. Mungu amesema hakusema. Wewe tutolee pali Mungu amesema kwa Biblia. Kwa nini unarudi kwa Qur'ani? Rudia tena.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tulimuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Nini? Nini? Nani? Twende. Wala hebu mpe huyo. Sio Mungu anasema.
kwa kusema kwao ni wakina nani hao?
Nakwambia sio Mungu.
Tuifafanue hiyo aya. Kwa kusema kwao, wao ni wakina nani?
Hao waliokuwa wanasema kama wewe.
Ni wakina nani?
Wakristo mwenzako kama wewe.
Sasa mimi kama mimi ndo nasema. Sasa Mkristo anasema sisi tumefanya nini? Hawako kwa kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa ibn Maryam. Bali hawakumuua wala hawakufanya nini?
Wala hawakusulubu. Nani amesema?
Bali walibabaishiwa,
Ngoja.
walibabaishiwa. Huyu anasema walibabaishiwa.
Unajua
Huyu sio Mungu anasema niliwababaishia, walibabaishiwa. Nani alibabaishiwa?
ani nani? Subiri, subiri.
Nani alibabaishiwa?
Si Mungu ni nani?
Sasa huyu ambaye anasema wewe ndio Muislamu, huyu si Mungu.
Ni nani?
Walibabaishiwa, walibabaishiwa.
Ngoja, subiri.
Mtu mwingine wakamdhani kuwa walibabaishiwa na nani?
Mpe, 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 mpe.
Walibabaishiwa na nani? Walibabaishiwa na nani?
Wewe unasema si Mungu, nikikwambia hujui ni nani. 53:3 nikuoneshe ni nani. Sisi ndio Waislamu, kumbe unajua hujui. Sisi ni Waislamu, ndio kitabu chetu. Kwa hiyo narudia kitabu siwezana nayo. Mbona hii hujui ni nani? Mbona ulikuwa unakazana katika 3:55?
Hata wewe hujui, wewe unafikiria hata wewe unafikiria,
Vile hujui hapa ndio 3:55 ulikuwa hujui.
hata wewe unafikiria.
Twende 53:3. Ndio.
Inasema mwalimu, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayosema ila ni wahi.
Twende. Ila ni nini? Mpe huyo. Hiyo ni nini?
Sasa kila jambo ambalo nimesema kwa Qur'an, ndugu yangu Abbas, hauwezi niambia kwamba ati Mwenyezi Mungu amelisema.
Ni nini? Subiri.
Hauwezi niambia hivyo.
Angalia hivi.
Mfano, angalia mfano. Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani, ngoja.
Ngoja. We are not discussing the Holy Quran. Ngoja.
Hauwezi niambia kila jambo limesema sawa, anasukumana na nini jamani?
Hebu mpatie, acha aongee pointi yake. Mpe ongee tu pointi yake.
Ana shida gani jamani?
Wewe ongea ukisema.
Hajasema upewe. Hajasema upewe.
Hebu ongea.
Mimi nasema hivi, hauwezi chukua aya yote kwa Qur'ani useme Mwenyezi Mungu amesema. Nitakupatia mifano mbili. Ngoja, mfano wa kwanza, ukisoma Qur'ani sura 72 mstari wa kwanza inasema imefunuliwa kwangu.
You are wasting time.
Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, kundi la majini linasema tumesikia Qur'ani ya ajabu na inaongoza kwa uongofu na sisi tumeiamini. Sasa ukiniambia majini wanaongea na uniambia huyo majini ndio Mungu, Qur'ani sura ya 9:30 inasema na Wayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu na Wakristo wanasema Isa ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Wewe unataka kuniambia ni Allah anasema? Sasa kuna mambo mengi kwa Qur'ani haisemwi na Allah, lazima ukubaliane.
Hebu mpatie. Yusufu, ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Yusufu. Waislamu ina lillahi, mpe huyo mic, mpe. 2:97 Qur'an.
Sio kila kitu Allah.
Mimi hatudiscuss majini, tuna discuss majini.
Sio kila kitu.
Jameni, hebu nataka ushahidi kwenu. Tuna discuss nini? Kifo ya nani? Ya Yesu, sio?
Tupatie Allah
Nikatoa aya, Mungu anasema hawakufanyaje?
asemi weka
Hawakumuua, sio? Wala hawakufanyaje? Hawakumsulubu. Na hiyo ndio imebaki. Nikakupa challenge, nionyeshe kwa Biblia yako Mungu anasema amefanyaje? Ametoa malalamika na Qur'ani. Kitu Yusufu anafanya tena, waambie ni hii. Yusufu anajua katika Biblia Mungu hajasema Yesu amekufa. So what is doing, anataka ku waste time in the Holy Quran ili kwamba asukume kwamba to discuss the Holy Quran. Sijui mshanielewa. To discuss the Bible, because the Bible does not say kwamba Mungu anatetea kwamba Yesu amekufa. Hakuna. 2:97 Qur'an.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sema anayemfanyia ushindi Jibrili, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibrili.
Sema ndio, ndio, twende twende twende.
Hakika yeye ameteremsha Qurani moyoni mwako
Yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo aya inasemaje?
Hii Qur'an, hii aya inasema kwa ufupi kwamba ni Jibril ameteremsha Qur'an kwa mwana nani?
Wa Muhammad imetoka kwa nani?
Ya Muhammad. Mimi nazungumzia content ya Qur'an. Hii maneno ambayo iko ndani ya Qur'ani, content yake, maneno yametoka kwa nani?
Nasema hivi Yusufu, mpe ngoja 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 ngoja, majini mpe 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 mpe.
Kwa majini, kwa Wakristo, iko kwa Qur'an. Hawezi niambia ati kwa
Wakul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuka. 457 rudia hiyo kitu, najaribu kutoroka, tunairudisha hapo. Mwalimu rudia. Na wewe kama ni kweli challenge this verse. Usianze nipeleka huko kwa majini, siendi. Usinipeleke to discuss the Quran, siendi. Kwani wewe wakati ukitoa 355 haukujua kama si ya Mungu? Hiyo ndio ilikuwa ya Mungu, hii si ya Mungu. Wewe acha. Ile yenye ndio ilikuwa ya Mungu, sio? Ametoa ya ngapi huyu? Ametoa moja, si ametoa 10. Inashindwa kumtetea sasa, hii ati anaipinga. Mwalimu 457 rudia.
Inasema
Huwezi pinga hii na zile unakubali. Ati wewe ukisoma ni sawa, mimi nikisoma unakataa. Rudia.
inasema mwalimu wangu, inasema na kwa ajili ya kusema kwao
Naam. Ndio. Kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubisha, bali walibabaishiwa mtu mwingine.
nini? Twende. Twende. Bali walibabaishiwa mtu mwingine, subiri. Kumbe aliyeoa ni nani? Mtu mwingine. Alafu Yusufu anaanza kuimba, kweli ni ajabu kubwa kwa kifo chake Bwana Yesu aliyeambwa pale mtini, alilia kwa huzuni pale juu msalabani, alikata roho kwa huzuni. Si ndio anaimba? Kumbe ni mtu mwingine anaimbia, si Yesu. Twende, amekataa hiyo si ya Mungu. Sasa sababu ameanza kataa mavazi, simefika mahali anakataa. Sasa simpi, kwa sababu kama hii si ya Mungu na zingine pia si za Mungu. Twende.
Inasema hiyo aya ikiendelea, na kwa hakika wale waliohitilafiana
Wale waliotofautiana ni Marko, Luka, Juu na Yohana, wote wametofautiana. Twende. Waliotofautiana.
na kusema akauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuua kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu.
Twende. Isipokuwa isipokuwa. Kwa hiyo wanadhania, wanaona labda tumemuua, labda bado, labda tumemuua, labda bado, uhakika hawana. Ndiyo maana huyu kama kweli Yusufu angekuwa na uhakika, angetoa andiko, asingetoa? Ametoa. Haya, mwalimu, 355 Nasr Khamis.
355 Nasr Khamis inasema
Twende. Wewe umesema si ya Mungu, ni mwingine anazungumza. Si amesema? Ametoa aya nyingi. Hiyo wakati akitoa alikuwa hajui kama si ya Mungu. Sasa dakika ya mwisho ndo anastuka. Yaani ndio Ukristo. Leo Yesu Mungu, kesho unamuua. Ndio Ukristo tabia yenu. Yaani unakubali ukikataa. Sasa leo muue Mungu wenu, kwani tuna shida gani? Sisi tuna Allah. Allah ni nani? Al-Hayyu Al-Qayyum. Mimi nakutetea kwa kuona huruma tu. Wewe huwa Mungu wako baki yatima, sisi tuna shida gani? Kwa hiyo sisi tuna shida. Mimi napotetea Yesu asifu, natetea Mungu wako. 355.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Ni kitendo cha Allah mtukufu, kwani pale aliposema Allah mtukufu kumwambia
Nini? Sasa hapa nani anasema?
Mwenyezi
Mungu anasema nini?
Isa, mimi nitakutoa kutoka kwenye ardhi bila ya kupatikana na baya lolote.
Nani anazungumza hapo?
Mwenyezi Mungu.
Tuko pamoja? Mungu anasema nitakutoa katika ardhi nini?
Twende.
Inasema mwalimu, nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na roho yako.
Nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na roho yako. Twende.
Nitakuokoa na watu waliokukanusha, na nitawafanya wale waliokukanusha, na nitawafanya wale waliokufuata.
Subiri. Mungu anasema atamuokoa na wale waliomkanusha, yaani wale walikuwa wanataka kumuua. Mungu anasema nitafanyaje? Nani anazungumza?
Hiyo ni Mwenyezi Mungu.
Si ni Allah mwenyewe? Sasa wewe ukikataa si maneno ya Mungu, kwani sisi tuna shida gani? Wewe sema hoja ishakulemea, na ukishalemewa na hoja basi wewe kataa. Vile ulikataa Ukristo wako, ukakataa vitabu vyako, ukakataa maandiko, basi wewe kaa tu hivyo, si hatuna shida. Wewe ungetolea tu aya, Mungu wako anasema Yesu amekufa, alafu sasa story inaisha. Lakini kuja kutuletea mdomo hatutaki. Kwa hiyo Qur'ani ishakuwa mzito sasa, imekuwa si ya Mungu. Mwalimu, 285 aya ya mwisho.
Hivyo 285 aya
Akishakataa Qur'ani inaenda wapi? Si shida ilikuwa kwa Qur'ani. Alikuja 355 ikakufa, 254 ikakufa, sijui gani imekufa, 457 ameikataa. Sasa tunaenda wapi? 285.
Inasema mwalimu, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Kisha nyinyi mnawaua watu wenu na mnawatoa baadhi yenu katika nyumba zao, mnasaidiana juu yao katika kuwadhuru kwa njia ya kukupatishieni dhambi na kuonyesha uadui, na wakikujieni mateka mnawakomboa, na hali imeharamishwa kwenu kuwatoa.
Twende. Ndio. Ndio. Twende. Ndio. Ndio.
Je, mnaamini baadhi ya kitabu na kukataa baadhi yake?
Subiri, hiyo ndio sifa ya Yusufu. Baadhi anakubali na baadhi anafanyaje?
Anakataa.
Na sio Qur'ani tu, hata Biblia yake baadhi anakubali na baadhi anakataa. Hata sasa hivi nikimfungulia Biblia yake kuna zile atakubali na kuna zile hataki. Ndio sifa zenyu. Qur'ani ni kweli. Wama alaina ila albalaghul mubin. Sisi tushafikisha Yesu akufa, Mungu hakukubali auawe, na Mungu alimchukua akiwa hai. Ndio msimamo wetu. Sasa wewe ungetuletea aya Mungu alimuua, basi story ishi.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.